Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jenerali wa Upako Nabii namba 7 wa Arusha. Tangu nilisema kwamba nitawafichua maaskofu, wachungaji, wainjilisti, manabii, mitume na watumishi wa Mungu ambao wanatoa makafara makanisani na uchawi, uganga, Freemason. Naona kama watu wengi wamekosa amani, watumishi wengi wamekosa amani, wengine wanatishia kwa meseji, kwa kupiga simu. Nikaona kwamba kuna mambo sasa. Wengine, kuna mwingine amesema katabiri au kaoteshwa, sijui kama anatoa ushauri, sijamuelewa unabii wake, kama ni ushauri inawezekana, sijui, lakini anasema kwamba mchungaji au nabii aliyetabiri kwamba atafichua, aliyesema kwamba atafichua watumishi, mitume, manabii, maaskofu, naona atapigwa mabomu ya nyuklia, marisasi. Anasema vitu vingi sana. Sasa nataka tu niseme ya kwamba kuhusiana na hilo, hakuna mtu atapigwa bomu la nyuklia hapa wala risasi. Hilo akaitwa akijua hakuna risasi wala bomu. Na kwanza anasema huyo mtumishi ni mtumishi wa Mungu, namwamini, lakini Mungu hajamwambia. Sasa kama mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu nasema tena Mungu hajaniambia, sasa hiyo nini? Sasa nimetoa wapi? Nitajuaje kama sio Mungu atanifunulia? Kwa sababu kibinadamu huwezi kujua jambo la namna hiyo, lazima Mungu ndiye akuonyeshe. Kwa hiyo nikasema ngoja nikanushe hiyo ya kwamba hakuna kupigwa risasi, hakuna bomu, hakuna mkuki, hakuna kisu, hakuna uchawi juu ya mtu kama mimi ambaye namwamini Bwana Yesu. Kila risasi na kila bomu na alirudisha huko huko ambapo linataka kuja, huko huko ambapo linatokea, litarudi huko. Tayari nimeshatega kila kitu, litawarudia popote pale. Kwa hiyo lakini pia alisema kwamba akachanganya huko, akasema kuna kiboko wachawi atakufa, mtumishi ambaye anaitwa Dominic wa kule Lubumbashi Kongo, lakini pia mzee Magembe, mchungaji Magembe, Reverend Magembe aliyetoka TAG juzi tu akasema naye atakufa. Kwa akatamka, lakini pia amewahi kutamka kwamba Mbarikiwa naye atakufa, akasema Kasian atakufa. Sasa nikasema tu nikwambie kwamba hakuna kufa. Kwanza kama unajua, kwanza fikiria kitu kinachoitwa kufa kwanza. Hakuna. Hii ni chuma ya zamani, akiliwi na kutu hii. Kwa hiyo naposema hivyo nasema kwa nia njema, kwa nia ya kiutumishi kwamba kuna watu ambao watumishi ambao wamefanya tu kama walivyofanya. Paulo amewahi kukutana na shetani kabisa. Paulo, mimi nimesoma Biblia nikaona nikajiuliza sana Paulo. Kwa hiyo mimi namuona Paulo kama amewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Musa amewahi kushauriwa na babu wake, kuhani wa miungu ya Midiani. Kwa hiyo nikaona kama amewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, na kaka yake Haruni pia amewahi kumtengeneza Mungu akawaaminisha wana wa Israeli wamwabudu huyo Mungu, huyo ndama kabisa ambaye amenyang'anya watu ringi zao, hereni zao, akazivunja vunja, alafu akayeyusha akamtengeneza anaye kitu ambacho anakiita ni Mungu, eti ndio huyo ambaye amewaleta kutoka Misri. Kwa hiyo nikaona pia huo ni uganga, ushenzi tu kama hao wengine ambao wanafanya katika Tanzania. Na tayari hapa Arusha nimeshapewa majina ya watumishi kama zaidi ya 7 sasa. Nairobi nimeshapewa pia kule Kenya majina, na Dar es Salaam pia nimeshapewa majina. Kwa hiyo ninaandaa tu taratibu mzuri, kwa sababu sio kwa chuki, tunakemea watu wasimame kwenye mstari, watu wasifanye kutaka tu kubarikiwa haraka haraka kwa kufanya vitu ambavyo haviendani na Kile ambacho wanakihubiri. Kwa hiyo tutawasema ya na nafikiri hata sio mimi tu, kuna watumishi wengi tu wanaweza wakazungumza na wanajua mengi. Kwa hiyo usinifokee na kunikasirikia kwa sababu ya hilo, na kusema eti tutatuma bomu, hilo bomu litakurudia we mwenyewe. Lakini nabii namba 7, jenerali wa upako, chuma ya zamani, hakuna mauti. Kwanza ungejua nilivyo, kwanza ungejua namna ambavyo niko moyoni, rohoni, singetamka kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo nimesema tu niseme hivi ya kwamba watu wasio na hofu ya kwamba eti kuna mambo ya kifo tena. Kifo itoke wapi tena? Kwa sababu ya kusema ukweli au kuhubiri Injili. Halafu unaona watu wanahangaika, wanakutana kutana maeneo tofauti tofauti, watu wanakutana kutana, maaskofu, wachungaji wanakutana kutana. Wengine wanapiga piga simu, wanatuma message, matisho matisho tu hivi. Kwa hiyo mnapanga panga kwa ajili ya kumtetea mtu au Mungu? Mnamtetea mtu au anayehubiri Injili? Mnamtetea mtu anayehubiri Injili au mnamtetea yeye ambaye ndio mwenye Injili, Bwana wa Sabato, mwana wa Mungu?